Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetiliana saini na kampuni ya Urkun Group Zanzibar kutoka nchini Uturuki kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wananchi wa eneo la Mangapwani ambao nyumba zao zitapisha ujenzi wa barabara zitakazotumika kuelekea katika bandari jumuishi. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza hayo baada ya kushuhudia zoezi la uwekaji saini ya ujenzi wa nyumba hizo lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Wizara ya Ujenzi Kisauni. Waziri Dr. Khalid amesema serikali itajenga jumla ya nyumba 370 katika eneo maalumu lililojengwa Bumbwini kwa ajili ya kuwafidia wananchi ambao nyumba zao zitabomolewa kupisha ujenzi wa barabara Access Road zinaelekea katika eneo la bandari jumuishi ya Mangapwani. Mheshimiwa Waziri amefafanua kwamba nyumba hizo zitakuwa za kisasa na zenye ubora, ambapo nyumba 240 zitakuwa za vyumba vitatu na nyumba 130 zitakuwa za vyumba vinne.
Lakini kwa awamu hii zitajengwa nyumba 370, na tumesema nyumba hizo zitakuwa na huduma zote, lakini baadhi yake zitakuwa ni nyumba zenye vyumba vitatu ambazo zitakuwa nyumba 240, na kuna nyumba zitakuwa na vyumba vinne, karibu nyumba 130.
Akizungumzia uamuzi huo wa serikali kuwajengea nyumba wananchi badala ya kuwapa fidia ya fedha, Waziri Dr. Khalid amesema mfumo huo utawasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi ambao hatalazimika kujenga nyumba, badala yake watahama kutoka katika nyumba zao za awali na kuhamia katika nyumba za kisasa.
Na niseme kwamba serikali ina mpango wa kuhakikisha wananchi tutawashirikisha kikamilifu, na tayari prosesi hiyo imeshaanza, tushakuwa na mazungumzo nao na tutaendelea kuwa na mazungumzo nao.
Aidha, Waziri Dr. Khalid amewatoa wananchi hofu kwa kusema kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari amekwisha ahidi kwamba hakuna mwananchi atakayedhulumiwa kwa kupisha ujenzi huo, kwani serikali italipa na kila mwananchi ataridhika na malipo atakayoyapata. Gharama za ujenzi wa mradi huo utagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 23,994,750. Zoezi hilo la uwekaji saini kwa upande wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi umewakilishwa na Kaimu Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Shomari Omar Shomari, na kwa upande wa kampuni ya Urkun umewakilishwa na mkurugenzi wake Bwana Komhur Barisi Kochan. Nikiripoti Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.